Ambao vipi mpenzi mtazamaji wa Raia TV na mpenzi wa Offscript, karibu sana siku ya leo ndani ya kipindi chetu. Na kama kawaida basi mimi nakukumbusha tu ya kwamba unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambapo Facebook tunatumia Raia TV, Instagram Raia TV _KE ama Kenya, lakini pia vile Twitter tunatumia Raia @RaiaTV. Lakini ya kwangu pale mimi natumia Kea_Amani. Lakini mpenzi mtazamaji, mimi nakukumbusha tu ya kwamba katika msimu huu basi wa sherehe za Krismasi, ukipenda kupendeza basi unaweza kujipatia muonekano wako bora kupitia Hunters Boutique ama Hunters Collection ambayo iko maeneo ya Zamzam. Kama ni mwenyeji wa Mombasa, Zamzam iko maeneo ya Kongowea mkabala na hospitali ya Jocham pale. Kwa ukifika pale kuna jamaa anaitwa JB Maina ambaye ndio designer wangu. Atakuwa anaweza kupatia look kali wenyewe tunasema. Kwa hiyo msimu huu wa Krismasi kwa zimebakia kama siku 4 hivi kusherehekea Krismasi, basi unaweza kufika pale na ukaweza kujizolea muonekano wako. Kuna t-shirt, kuna jeans, kuna kila aina ya nguo ambayo unaweza kutaka. Kuna za watoto pia ziko hapo. Ukifika hapo utakuwa unaweza kujipatia muonekano wako. Lakini pia nikukumbushe tu kama wewe ni mpenzi wa kurembesha nyumba yako, kuifanya nyumba yako ionekane bora ama nadhifu vile vile yenye hadhi, basi Modbox Limited ambao hawa wako katika maeneo ya Nyali, jumba ni la Epic Business Park, gorofa ni ya chini kabisa. Wanaweza kukusaidia nyumba yako ikawa na muonekano bora vile vile. Wako na furnitures hapa, kuna viti, kuna vitanda, kuna dining tables ziko hapa. Kwa hiyo wewe ni kufika tu na kujizolea. Lakini pia vile vile unaweza kuwasiliana nao Modbox Limited hawa ambao wako katika maeneo ya Nyali katika nambari ya 0713 234346, 0713 0713234346. Lakini pia vile vile hawa jamaa wa Hunters ambao wananivalisha unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu ambao jamaa wanatumia 07 0774283371, 0774283371. Na kama kawaida basi mpenzi mtazamaji, siku kama leo si hatukosi wageni, maana sisi tunapenda wageni. Na siku ya leo tuko na mgeni tunataka kumchambua, ni kupatia nafasi tu uweze kumjua wewe shabiki ambaye unamuenzi ama unaipenda kazi yake, umekuwa ukimuona kwa muda mrefu kwenye TV lakini hujapata fursa labda kusikia mawili matatu kutoka kwake. Leo tuko naye ndani ya nyumba. Ni jamaa ambaye ana karakta ya uchekeshaji, lakini pia ni mwigizaji, pia ni mtangazaji. Kwa hiyo tutakuwa tunajua mengi kuhusu kutoka kwake, lakini mimi kwanza nampatia nafasi aweze kujitambulisha yeye ni nani kabla tujaendelea. Kwa hivyo brother, karibu.
Na
Kwanza kwa faida ya mtazamaji wangu jitambulishe wewe ni nani?
asante sana ndugu yangu Kea. Mimi kwa majina najulikana kama majina yaliyozaliwa nayo, wazazi wangu waliofikiria majina yatanifaa waliniita Ali Shaibu. Hao ndo majina walinichukulia wazazi wangu. Lakini kuna yale majina ya kutafutia riziki yale, yale ya kubangaiza, majina ya kubandikwa bandikwa. Mimi najulikana kama Ali Mchokoz. Hilo ndio jina ambalo maarufu sana, najulikana hata kwenye mtandao wa kijamii ukinitafuta Ali Mchokoz, ile Z isiwe na kitu mbele. Mchokoz, Facebook, Twitter, Insta, zote hata Mchokoz.
Mchokozi. Sasa kabla umesema unaitwa Ali Shaibu lakini Mchokozi. Ningependa tu tujue labda asili ya neno Mchokozi ama lilitokea wapi ile jina lako la Mchokozi?
Mchokoz. Naam, kusema kweli nishabandikwa majina mengi sana. Hata wale ambao nilisoma nao shule kama wanaangalia kipindi hichi wanajua mimi ndio kwa mzee wa majina, kwa sababu napenda sana magoa. Nishabandikwa majina mengi sana, nishaitwa paka Ali Kirusi, sijui Ali nini, wakitokezea sijui wale watu wachezaji mipira ya Ali Chicago, sijui Bulls, mara Ali Pele, mingi. Lakini ile la Mchokoz limeniganda sana, sijui kwa nini, sijui alinipatia kwa sababu alikufa, maana yake nilipatiwa na marehemu Mheshimiwa Maitha. Yule alikuwa ni mbunge wa Kisauni. Alikuwa kwa mikutano yake yote akifanya fanya. Mwanzo tulianza kama Gate Crashers. Akiwa na mkutano tunavamia. Tukivamia tu vichekesho kama ndio wenyewe sisi tuna control, tunamtazama mpaka MC. Tuombe MC mheshimiwa yule pale muangalie. Ametuambia tuingie tutafanya mheshimiwa hivi. Mheshimiwa akifanya hivi, mheshimiwa hajui ajibu tu. Akijibu unamwambia sasa amejibu ni sisi tuingie. Na tukiingia kama kawaida yetu lazima tuonyeshe mchongo wanao tunapenda sana magoa. Sasa tunaweza kurusha, mwangalie mheshimiwa pale ana kitumbo kama mkoba wa kinyozi, wapenda cheka. Sasa akanimark, akanijua vizuri, ikawa kama hanioni, wamuuliza chifu, yuko wapi yule kijana mchokozi yule? Mpaka kuna siku sana toka tunashuka, akamwambia wewe, akachukua mic mwenyewe mheshimiwa. Kijana mchokozi, hebu njoo mchokozi njoo. Basi chifu, watu wote mchokozi, ndio likashika.
Likashika sasa Mchokozi.
Nikashika, yani ikawa sasa ndio lenyewe, yale mengine yote akafutika yale.
Umesema kwamba ulikuwa mna magate crushers wale mnavamia.
Shughuli nyingi sana. Mimi unajua kutoka kusema kweli katika sanaa, mtu asikudanganye.
Sanaa hauwezi kuja ati mtu akakwambia haya wataka nini hichi, shika, toka, kuwa superstar, toka hivi trend sijui. Urongo mazee. Labda mtu ana maslahi yake ambayo ficha tu yajui.
Mm.
Lakini kiukweli kabisa mpaka ujitume kwa njia nyingi. Kuna watu wamepata tabu, wengine wamepoteza uhai, wengine wamepoteza uhai wa wengine, wengine walipoteza pesa zao, wengine waliingia ufukara sababu ya usanii, wengine wanaweza kutajirika.
Mm.
Watu wana changamoto nyingi sana. Kwa hivyo wewe mpaka uingie pale, mimi shughuli nimeenda Gate Crusher mpaka shughuli za Mheshimiwa Joho akiwa mbunge, bado pia alikuwa Gate Crusher.
Mm. Mm.
Alikuwa akiona shughuli zake yafanya kunishtukia tu mimi, jua ashafika. Hey, iko mpaka siku kuna jamaa alika mkutano wao wa siasa mtaani kwetu.
Mm.
Tukasema mzee leo hatuwezekani bana. Hatukualikwa, hatuko kwa program, wakakataa pia tu Gate Crush.
Mm.
Wakasema wale vijana wataingia, si ndio? Kwa hivyo wabanie. Tukasema basi wao mkutano wao kule, sisi mkutano wetu huko. Hapo hapo. Watu sisi tumekuja vile vinyago tunachezesha puppets. Maana yake pia ni puppeteer mimi.
Mm.
Sasa tunachezesha puppet. Yeye anafanya mkutano, sisi tunafanya puppet za bure ambao ni show ya tuilipisha, lakini tunasema ni bure kuharibu mkutano wa mtu tu.
Mm.
Basi paka mtu anatukubali, basi njooni mweke huku tuendelee na tunaenda. Kwa hivyo watu wametumia njia nyingi sana za kutoka. Kila mtu ana historia zake. Wengine wametumia miili yao, wengine nguvu zao, wengine pesa zao.
Mm.
Umenifahamu eh? Mpaka wengine uhai wao ili mtu aweze kutoka. Kwa hivyo kuna historia nyingi sana katika msanii yoyote. Msanii asije kudanganya kia akwambia mimi lala tu nikaamka najikuta niko hivi.
Mm. Mm.
Hapana. Mwizi huo.
Kwa hiyo kuvamia mikutano ndio mkaiona kama fursa nyinyi mpaka sehemu mmefika mahali mmefika. Lakini natamani kujua, umesema kwamba mchongwano. Kwa nini mchongwano? Nataka kutamani ukikua labda mazingira yako yalikuwaje?
Sasa mimi kusema kweli sanaa ni vile tuko sijui kama ni ingenipatia kipato mingekuwa kama kazi kwangu. Maanake sanaa mimi ndio kazi kwangu. Mimi tangu mwaka wa yani tuseme tangu ni miaka mingi, ni kama kuajiriwa, niliajiriwa miaka miwili au mitatu tu basi maisha yangu yote ile kuajiriwa kazi ambazo si sanaa.
Mm.
Nilichukulia kama interior designer, kutengeza au makate nini milango, sio kama furnishing material kama hizi, kupamba pamba.
Mm.
Hiyo ndo kazi koko nimesomea na nafanyia kazi.
Mm.
Na kazi nyingine ambayo nimesomea, nilisomea general fitting, welding, panel beating and fabrication.
Mm.
Hiyo nayo nilifanya miezi 6 tu. Nikaachana nayo. Lakini hii sanaa kuanzia shule sisi kwa tukiweka mchongo no battle.
Mm. Mm.
Tunaweza toka klasi hichi na klasi kile mashindano ya mchongo no. Na atakayegoloa mpaka watu wafurahi. Sasa nikaja gundua kumbe mchongo no nzuri ile ambayo itakuwa na humor ndani itachekesha. Si ile yenye matusi ya kuogofya ambao mbele ya mwalimu huwezi kuitoa ama mbele ya mzazi.
Mm. Mm.
Sasa tukaa tangu skuli tuko hivyo. Sasa nilipoona kule shule ni kitu kinapendwa, nikaja nikaintroduce mtaani. Kumbe mtaani pia kuna watu wanazao. Sasa mimi nikawa kama mwizi.
Mm.
Mimi na copy paste tu. Nachukua za huku za watu nazileta huku, nachukua za huku za watu. Sasa nikaonekana bingwa nazo na ngifabali wengine nachanganya hizi na hizi, wa featuring hii, basi niko vizuri. Kwa hivyo nikaa naendelea na mchongo no nikaenda nao hata katika sanaa, kile kiingia kwenye sanaa nikagundua bado zina applyka, unazi apply moja moja, mchongo no zinaenda vizuri. Bora tu zisiwe zina matusi ama zisiwe zitatukana jinsia ama zinamwingilia mtu sana, za kufurahisha tu.
Nilikuwa nitakuja hapa lakini kwa vile umepagusia tu, natamani kujua nyinyi ni comedians, lakini kuna mipaka ambayo mnafaa kuwa na wakati labda mnachekesha ama hivyo mchongwano, yani malengo yako ukiwa pale kwa stage ni kuchekesha mtu, lakini hii mipaka kwamba unahakikisha kwamba nachekesha lakini siudhi yule mtu ambaye ako nje. Unafikiri ni mipaka gani ambayo mnafaa kuwa nayo?
Sasa katika sheria moja ya comedy ama comedian wanafundishwa huwa comedy haina limit, lakini iko na boundaries.
Mm.
Fanya unavyotaka, fanya, fanya, lakini sasa hiyo mipaka hiyo ambayo umewekewa, mipaka hiyo ukiangalia mpaka huu nikizungumza hichi, wewe mwenyewe ushajua serikali itachukuliaje hapa.
Mm. Mm.
Nikizungumza hichi, dini zitachukuliaje? Sio ongea tu mwisho wajajiona sasa umelemewa.
Mm.
Umenifahamu eh?
Mm.
Sababu katika masala ya dini, kwa mfano ukifanya mimi nataka kufanya dini, ni uone dini.
Mm.
Hauwezi changanya changanya, ati dini kidogo, mganga kidogo, huku kidogo, hauwezi changanya koroga. Sasa ndo ukiwa unafanya mambo yako, kwa mfano sasa mimi bana nafanya comedy, nikipata tangazo la mganga natangaza, ushapata nini, afu kesho kutwa tena kuona uko pale mbele, kama ni chachi ama ni msikitini, mstari wa mbele, wachezea watu.
Mm.
Kwa hivyo ile mipaka yako ushaanza kuitoka. Kama utakuwa ni comedian, sasa mimi nitakuwa comedian, lakini mimi nitakuwa ni gospel. Mimi comedy zangu nikitoa ni zile zile tu bana, za kidini. Basi uende nazo zile zile, usijaribu kutoka katika mipaka yako. Fanya unavyotaka, fanya. Comedy zako bana, mimi ni za hivi, zifanye. Lakini mara nyingi kile ukifanya comedy ukitengeza, fikiria watazamaji wako ama wasikilizaji wako.
Mm.
Ndio nakwambia mimi nilikuwa nikifanya mchongo no school, kwa sababu kwa ni lower classes.
Mm.
Tunaangalia hizi kweli Sasa kusema mbele, tulikuwa mpaka kuna wakati tuliweka finals, tukamuita mwalimu tukamwambia kuna finali leo ya mchongwano mwalimu. Tulikuwa tuomba uhudhurie. Sikuwa tunafanya siri siri. Mwalimu akaja akaangalia, akaona dai kuna kipawa, japo kuna walimu wengine wakasema hii michezo yenu hii, tuone kama itaweka chakula mezani. Mwalimu namtafuta mpaka leo. Lakini sijasema kwa watu wasisome jamani. Tusomeni, tusomeni sana. Umenifahamu eh? Sasa wako walimu ambao walitutia morali na wako walimu waliona ni upuzi. Kuna mwalimu mpaka alikuwa akituwekea kiti pale, si mwapiga kelele, basi sasa nawapatia EPE amwende uwanjani. Naeka kiti mbele, mtakuwa mkitoa mkinarrate, mkitoa hadithi, mketi pale mbele mwatoa hadithi. Maana hiyo ndio ilitufundisha stand up comedies. Nyingi tulitoka na hapo, soma peke yako, watoa hadithi yako kama ni ya kuchekesha ama ya nini, peke yako uende nayo. Sasa nyingi tulijengwa jengwa mashule sisi.
Sasa mimi kuna swala ambalo nataka tuzungumzie kwamba sisemi ni vibaya, ni vizuri unapokuwa kwa stage kuchekesha mtu, lakini inakuwa ni vibaya pale ambapo unachekesha lakini kutumia tunasema ethnicity, yani uko pale lakini kwani tunachekesha kwa hali ya kwamba kudhalilisha mwingine. Mbona comedians wengi wakati mwingine kwa hivyo kwamba kuna current affairs zipo, tunaweza tukazungumzia mambo yanatokea kila siku, siasa, michezo, lakini mbona wengi unakuta labda mpaka agusie kitu ambacho kinahusiana na labda ni ethnicity sana, ni unafikiri labda ni kwa nini kwamba
Nyingi. Zile kusema kweli zilikuwa kama ninavyokuambia, watu kutoka ilikuwa ngumu. Unaona ndugu zetu wa kutoka sehemu nyingine pale Tanzania kwa mfano mdogo, wale walikutengeza mafans wao, ma audience wao, kuwatengezea kitu ambacho watakijua kama comedy. Umenifahamu eh? Wakatengeza zile comedy za kitambo, mtu anavaa utumbo utumbo, wengine sauti mimi kufanyaje? Yani wakajaribu masauti, mtu anajaribu sauti ambayo si yake, kuwalazimisha watu kwa hii ndio comedy. Hii soko lao wakalitengeza likawa soko lao ni ile. Ukitaka comedy yako ni ubadilishe sauti, ubadilishe kama nitakuwa ni bezi nyembamba ya kwanza kwa ruza. Haya, tukija sisi hapa kwetu Kenya, Kenya ikawa sisi tunajaribu kuigiza makabila. Umenifahamu eh? Yaani ili uwe comedian, hapo tutajaribu kutoka mwanzo, ili uwe comedian uweza kuzungumza kabila ya mtu fulani. Sasa mimi huo kama hujui kabila wewe si comedian. Sasa sisi tulipoingia wakati wetu ikawa tumeingia wakati mzuri wa dijitali, wakati wa Google. Sasa wasanii wengi wa Google msikutishe. Wasanii wana Google, wewe nenda zako kamenyane huko, msanii wa Google ukija hivi wa kuchapa. Kila siku update.
Okay.
Sasa ukiingia field sasa hii tofauti na comedian wa kitambo. Akiingia ataona hii field mbona ngumu hivi. Vijana wanachokora simu, wanaangalia wa Nigeria wanafanya nini, wale sijui wa Zambia wanafanyaje, comedy watu wanasoma, watu wanaangalia, watu wanaangalia. Mwalimu mzuri anasema Google, drrr, comedian andika tu comedian Nigeria, pa comedians Nigeria, waja comedians kibao pale, wachagua wake, waangalia show zake, watu wanakwenda hivyo. Mitandao ya kijamii inafungua watu. Sasa sisi tukajaribu, sisi kizazi chetu tulipokuja miaka 2000 hii ndio tumeanza sanaa, tukaona kumbe waweza kufanya sanaa ukafanya kichekesho bila kumtukana mtu, bila kutukana dini, bila kuigiza kabila. Mimi siigizi kabila mtu yote, mimi naongea kama mimi. Ushanifahamu eh? Mimi vile vile mwangalie mtu kama ndugu yetu yule aliyeshinda comedian bora mwaka jana, Fahamu Kazungu Kokoro. Aigiza sauti ya nani? Yeye yake mwenyewe, labda akifanya kinya karakta yenye Rukia ndio kidogo afanya kama nyanya, lakini akiongea comedy zake aongea Kiswahili cha kawaida tu. Umenifahamu eh?
Sasa niwapatie tu fursa watazamaji wangu, tuambie labda wewe ni mzaliwa wapi, maanake tumeanza bila kukutambua labda chimbuko lako ni wapi, umesomea wapi, afu ukakulia wapi.
Mimi kusema kweli ni mzaliwa wa Mombasa. Nimezaliwa Mombasa, nimekulia Mombasa. Nairobi nilienda kama nilivyokuambia miaka ya 2004 hapo na Nairobi kwa mambo ya interior designer. Nilivyoenda huko nikapata kijinafasi pwa, nikaingia kwenye station. Nikakaa Nairobi kifupi yani, nikaja rudi tena Mombasa 2011. Ndio mpaka leo sasa siku hizi nafanya kuitwa tu pahali camp kama ni Eldoret, nikae 3 months, 4 months ama 1 year nirudi, lakini makazi yangu mimi ni Mombasa, Kisauni.
Shule ambazo umesomea labda kwa haraka haraka kabla tujaenda kwa mapumziko.
Shule bana, nimesoma shule ya Al-Hijra Nursery, primary nikasoma Kikoani. Sasa alafu secondary nikabatabata sasa nikaenda PDS, nikaenda nikamaliza Chanagande. Alafu nashukuru college ndio pia zikawa za kubambanya bambanya, maana kuna masomo mengine mpaka leo sijamaliza kitambo, na karibu miaka 6 hivi nasoma tu sijamaliza. Lakini hii ya General Fitting Welding and Fabrication nilianza, nilipiga pale Marianist ilipoanza, baada ya Marianist kutoka nikaenda nikamaliza Nairobi, Nairobi Polytechnic.
Sasa mpenzi mtazamaji, huu basi ni mchokozi ambaye tuko naye siku ya leo. Tunaweza kumjua kidogo maisha yake binafsi, maana wengi tumekuwa tumekuona kwenye TV, lakini sasa tunajaribu kumuuliza mawili matatu ambayo uko pale nje aweze kufaidika.
Uweze kujua maisha yake, yeye ni nani, akakulia wapi, na hapo umeweza kupata mawili matatu. Lakini kwa sasa producer wangu ananiambia kwamba tuende kwenye mapumziko. Kwa hiyo tutakuwa tunachukua mapumziko na tunarudi baada ya muda usio mrefu. Usicheze mbali.